2:1 tunakutana kahaba mkuu. Eh? Unaona mtiririko huo? Eh. Ukija sasa katika Ufunuo, na hapo pia kuna wazo la kwanza ambalo ndio limeandikwa. Hapo naanza kuja sasa kwa mambo ambayo yamefanyaje? Yameandikwa kwa mtiririko. Wazo la kwanza. Si tuliwahi kujifunza hapo? Hapo ndipo nakuja wazo la pili. Haya, tatu. Hapa ndipo sasa unakuta Ezekiel 28:15a tunaanza kuona Mungu akimuumba nani sasa? Kerubi akiwa nani? Akiwa kamilifu. Lakini kabla ya kerubi, hapa kwenye wazo la pili tunakutana jamaa anaitwa nani? Nyoka. Sijui mnaelewa? Kwa hiyo nyoka alimtangulia nani? Kerubi. Ndipo kerubi akawekwa kwenye mlima wa Bwana katika Ezekiel. Naona mtiririko huo katika Ezekiel 28:15b, ndipo kerubi akageuka nani? Shetani. Eh? Shetani au nani? Ibilisi. Hapo Mungu hajaumba mbingu na nchi. Nanielewa? Katika mtiririko huu. Kwa hiyo aliyemwingia kerubi ni nani? Ila na nani? Nasi. Na nani tena? Na nyoka. Eh? Aliyekuwa na hati ya ukamilifu alikuwa ni nani hapa? Kerubi. Kwa sababu ni mkamilifu wa kwanza. Ndio maana tulihama tukawa wenye haki, kutoka kwenye haki tukawa watakatifu, na hatimaye tumekuwa nani? Uzao ambao Mungu ameutafuta sana ili akae nao huko. Ndio maana tumerudi kule. Eh? Unanielewa jamani? Hapa ndipo sasa Mungu akaamua kumtupa chini nani? Maana kerubi ameshageuka nani? Shetani. Na yeye mlima wake akaona haufai tena. Na juzi uliona kuna jamaa katika Yeremia 44:17 anaitwa nani? Malkia wa mbinguni. Ndiye alibaki hapo. Kwa hiyo basi ndipo tunaona Mungu akisema naenda sasa kuumba bustani ya Eden, lakini akaanza mbingu na nchi. Ndio inakuja Mwanzo ngapi sasa? Mwanzo 1:1. Ndio maana profesa mmoja aliniuliza kwa nini Mungu ameandika kitabu hivi tu hivyo zigzag, kwa nini asianze na introduction alafu akaja? Aliniuliza hivyo hivyo kama sisi tunavyoandika vizuri. Nikasema kama waliimba wakati ameandika hivyo, je, angeandika kama mnavyoandika nyinyi maprofesa, zingekuwa mbaya sana. Mnanielewa sasa? Ndio tunakuja nini hapo jamani? Mbingu na nini? Na nchi. Mbingu na nini? Na nchi. Kuna kitu nataka kuonyesha hapa. Ndio maana unaona nimeanzia mbali sana, ili ujue mahali biashara yako ilipo, mahali unapoishi wewe. Sawa jamani? Na mjue ni kwa nini sasa tuna uumbaji wa shukrani za Mungu Baba. Ni kwa sababu tunaishi huku ambapo alikuwa akiwa peke yake. Naeleweka? Haya. Ndio anaanza kusema na iwe mbingu na nchi katika Mwanzo 1:1. Lakini tayari 11. Tayari hapa katika Mwanzo 1:2 kuna nani? Giza, ukiwa na nini? Na utupu. Haya, katika Mwanzo 1:3 ndio anaanza siku ngapi? Siku saba za nani? Za Mungu. Kabla Hajaumba nani? Bustani ya Edeni. Kwa hiyo amekuja kuumba. Mwanzoni tulikuwa tunafikiri bustani ya Edeni iko sawa, lakini na yenyewe imekuja wakati huku nyuma kuna nini? Kuna hali mbaya kabisa ilishatokea. Kwa hiyo kumbe Adamu kuanguka ilikuwa lazima aanguke. Unanipata eh? Unaona siku saba zilitanguliwa na nini? Giza, ukiwa na huzuni. Lakini pia huku juu zilitanguliwa na vitu vingi vibaya vile. Jamani, mpo? Unajua ndio maana wanasema si wangu wote ni madokta. Si kwani hamuelewi hapa? Very good. Kwa hiyo ukija baada ya kuwa ameumba siku saba, ndipo tunakuja sasa katika Mwanzo 2:7 ndio Adamu anafanyaje? Anaumbwa. Adamu wa kwanza ndiye anafanyaje? Ndiye anaumbwa. Lakini anaumbwa wakati huku nyuma kuna nini? Kuna roho kibao. Hata kama bado zilikuwa haziko active, lakini hapo hapo karibu yake 15 kuna mti wa nini? Katika Mwanzo 2:8 mpaka 15 kuna mti wa nini? Wa ujuzi wa mema na mabaya. Sawa? Katika Mwanzo 2:17 kuna kitu kinaitwa hakika ya kufa. Sawa? Haya, 17, Mwanzo 2:19 kuna kitu kinaitwa kuumba kama Mungu. Sawa? Kuumba kama nani? Kuumba kama Mungu. Si ndivyo alivyofanya Adamu? Kuumba kama Mungu. Haya, katika Mwanzo 2:21 mpaka 24 ndio agano la kwanza la kichwa na kanisa. La kwanza la kichwa na kanisa katika uumbaji uliofunuliwa. Lakini umeshagundua kwamba hapa kumbe na kerubi alioa hapa, kwa sababu hapa tulimuona malkia wapi? Wa mbinguni. Nyie msio mnasoma vitabu mnakimbia kimbia. Na baada ya nabii wa mwisho kumuua kerubi shetani, yeye ndiye alibaki hapo ameatamia nini? Ndio maana tulikuwa tunashangaa mbona shetani amekufa halafu alipata majibu. Kumbe kuna jamaa alibaki pale. Mnanielewa? Mpaka hapo tunaelewana. Kuna kitu sikuwaonyesha hapa niliposema kerubi akageuka kuwa shetani, maana anguko la ngapi? La kwanza. Nitakuwa nilionyesha hapa. Hapo inatakiwa kwenye hii mstari niandike anguko la kwanza. Anguko la kwanza ilikuwa hapo. Kwa hiyo Mungu anaumba mbingu na nchi wakati tayari kuna nini? Kuna anguko. Na hapa katika Ezekiel 28 mstari wa 7 na wa 8 na neno kifo. Kwa hiyo neno kifo lilitamkwa kabla ya mbingu na nchi kuumbwa. Hapa nimeandika wapi? Hakika ya nini? Ya kufa hapa. Lakini ilianzia wapi? Hapa. Mnanipata mpaka hapo? Ndio maana imebidi Mungu atupeleke wapi? Huko kabisa, kwa sababu hapa hata kabla Mungu hajaumba mbingu na nchi tayari kulikuwepo na nini? Kifo. Maana kerubi alimkasirisha sana Mungu akatamka kifo hata kabla hajaumba nini? Mbingu na nchi. Si mnanielewa jamani? Hapa utapata nafasi ya kuandika kwenye profesa, utachomeka vizuri hapa katika Ezekiel 28 7 mpaka 8 ndio kerubi aliambiwa utakufa tu.
Ezekiel 28:7 mpaka 8. Ndio Mungu alitaja kwa mara ya kwanza kifo. Akataja kifo mara ya pili wapi? Kwa Adamu. Kwa hiyo wa kwanza kuumbwa na wa pili kuumbwa wote walitamkiwa nini? Kifo. Ndio maana tumepelekwa kabla ya mlima wa Bwana. Sio tu hapo, kabla Mungu hajawaza kuumba roho yoyote. Ndio mahali Mungu alipo Baba na nini na uzao wako. Yaani wewe unajiona uko Dar es Salaam lakini sio Dar es Salaam. Unajiona uko Tegeta lakini sio Tegeta. Unajiona uko Tabata fahari ya Bwana lakini pale sio Tabata. Ni kabla Mungu hajawaza kuumba, sio kerubi. Maana ukisema kerubi unaona yeye mwenyewe ameumbwa wakati kuna takataka nyingi tayari. Kwa hiyo ni kabla Mungu hajawaza kuumba chochote, biashara yako iko pale. Naeleweka jamani? Ndio maana nasema mnafunguka. Kuna anayechanganyikiwa? Super. Haya, 19 hapa katika Mwanzo 3:1 mpaka 6 ndio anguko la pili linafanya sasa linatokea. Ngoja kidogo nifafanue hapa. Tunapata anguko la ngapi? Subiri kidogo, anguko la pili. Sasa wengi huwa wanamlaumu Adam kwa nini alianguka. Jamani, si unaona kulikuwa na takataka nyingi tayari? Nyingi. Sio mchezo. Mimi nawaambieni hivi, kama Mungu hajakufungua macho unaweza usiwe na shukrani. Ukaona kama ni kawaida, lakini sio kawaida hata kidogo. Yaani upendeleo tulionao unatisha jamani. Na waliokuwa wanajua vitu hivi ni wale wanaotawala dunia tu, lakini na wenyewe hawajui vyote namna hiyo. Hata wenyewe wanasubiri sisi tuongee. Tukiongea ndio ala, kumbe iko hivi. Ila wao hawajaelewa. Ngoja sisi tuifanyie kazi.